Tuhesabu hasara. Nguvu ya moto. Si bweni tena, liite kaburi la nafsi tano. Msimamizi wa bweni na wanafunzi wanne. Hasara maradufu. Na kwa kuwa adhabu ya kifo aijuaye maiti, huna habari ya uchungu aliyoupitia, ila jivu kuthibitisha makeke ya miale ya moto yalivyokuwa. Yote hasara. Mkewe msimamizi wa bweni aliyemwenda zake akafika kuhakikisha si hadithi, si ndoto, kweli bwanake amefariki. Iweje ila kilio kusheheni hapa. Akaamua kumwaga mtama kama anavyojua.
Alikuwa ameniambia ati kuna barua huwa anapewa na anapeleka kwa mkubwa. Barua wanasema tu wao wanafunzi hawamtaki, wanataka wale wenye walikuwa na wachunga walitolewa. Sasa ndio huyu akapeleka. Sasa walikuwa wanataka ule arudishwe na hao wamekataa. Sasa huyu alikuwa strict, hakuwa na rhyme nao. Alikuwa anafanya kwa ile domi ya primary. Sasa hapa tangu arudishwe ndio kuna 1 week. Hajakaa hapa.
Hiki ni kitanda cha Oluoch, bwanake Achieng aliyegeuzwa na kuwa jivu, huku zaidi ya wanafunzi 70 wakitoroka kupitia madirisha. Lakini yadaiwa kuwa mlango wa msimamizi wa bweni ulikuwa umefungwa kutoka nje. Isijulikane, huenda ni uhasama wake na wanafunzi, hilo bado halijathibitishwa.
We do not yet know exactly what went on. We have people who are investigating. We have the police. We have people from the Ministry of Education. We have people from Nairobi City Council.
Familia zingine nne zikiomboleza kwa umoja, waliokuja shuleni kusoma wakaishia kuwa wafu.
As soon as we have any new information, as a Le Pic family, we will be able to share with you.
Asubuhi ya leo masomo yakasusiwa, si kwa kupenda ila kwa mshtuko, wenzao hawapo. Lao ni kuangalia kwa mbali, wasijue la kufanya. Darasani upweke umeremba, hakuna angestahimili, na huku mtihani ukibisha hodi. Hili ni pigo jingine baada ya lile la mgomo wa walimu. Kwa sasa shule hiyo upande wa shule ya msingi imefungwa kwa wiki moja, huku wanafunzi wa shule ya upili ni hadi taarifa zaidi, uchunguzi bado unaendelea. Walifuzu kuitwa maiti kwa hisani ya nishati ya moto. Swala linaloibuka sasa si kuzuka kwa moto kwenye bweni kama ilivyo kwa sasa, lakini namna ya kuzuia visa kama hivi. Job Mwaura, Citizen Nipashe, katika shule ya Le Pic hapa Riruta, viungani mwa jiji la Nairobi.